Sawa. Tulieni huko nyuma.
Mimi naitwa Abubakar Asenga, mbunge wa jimbo la Kilombero. Hapa leo niko na wananchi wangu ambao ni viongozi wa vyama vya wakulima wa miwa wa jimbo la Kilombero. Walikuja hapa kwa umoja wao kwa pamoja kuja kupata ufafanuzi wa serikali kuhusu kodi ambayo ni 2% ambayo tumepitisha katika bunge na wameona kama wanaanza kulipa. Sasa hoja yao kubwa ya msingi ni kwamba wao kama wakulima wa mua, katika mkataba wetu katika kilimo cha mua kule sisi tunauza sukari ambayo katika sukari kule tunakatwa kodi. Sasa wakikatwa kama wakulima huku watakuwa wanalipa kodi mara mbili. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, amewasikiliza, amewajibu kwamba jambo hilo linafanywa kazi na serikali na Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha watalifanyia kazi kama ilivyofanywa kazi kwenye mambo ya tozo ya miamala ya simu. Na leo Mheshimiwa Waziri wa Fedha anazungumza kuhusu mambo ya tozo kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesikiliza wananchi wa Tanzania kuhusu kilio cha tozo za simu. Kwa hiyo tuna imani yetu kwamba serikali pia itatusikiliza na Mheshimiwa Rais atatusikiliza, mawaziri watatusikiliza kwamba wananchi hawa wakulima wanyonge ambao kule kwangu wanaweka 2, 5, 10, wakulima wadogo wadogo sio wale wenye maeka mengi, kwamba akitozwa kodi mara mbili kwenye sukari kule anakatwa. Maana akiuza miwa alipwi hela yote, analipwa hela kidogo mpaka sukari itakapouzwa ndio anaweza kupata faida yake kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba wakate kodi mara moja, wao hawana shida kwenye kukota kodi na tuna imani wizara itafanya kazi jambo hilo. Viongozi wao huyo, ngoja aseme kidogo kwa ufupi. Jitambulishe kwanza majina yako.
Naitwa Bakari Idi Mkangamo, ni mwenyekiti wa Kidatu Ikela AMCOS, lakini ni mwenyekiti wa umoja huu ambao tumekuja hapa. Kwanza ni shukuru serikali kupitia wabunge wetu wa mji wa Ifakara Abubakari Asenga na Mheshimiwa Rondo, maana tulipokuwa na tatizo la kodi tumeshaanza kukatwa, tukawa tuna taharuki kama alivyozungumza Mheshimiwa mbunge.
Wamekome.
Sisi tunaamini kwamba tunakatwa kodi mara mbili, lakini vile vile mkulima ni mkulima kujikwamua, sio mfanya biashara mkubwa. Lakini kumbe wabunge wetu walishaanza kufanya mawasiliano na waziri. Tumekuja hapa Dodoma, tumekutana na naibu waziri Bashe, tunamshukuru sana, kumbe ameshaanza kufanya mchakato na ametuhakikishia kwamba tuwe wavumilivu, tumpe muda. Ndani ya muda mfupi inawezekana kodi yetu tunaizungumzia leo ikawa kama kodi ya makato ya simu ikaondolewa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba safari yetu imekuwa na mafanikio kwa sababu wakulima walikuwa na taharuki, walikuwa hawajui kinachoendelea, na sisi viongozi wao tulikuwa tujui kinachoendelea. Leo tumekuja hapa tumejua nini kinachoendelea, kwamba watakaa na kamati au na Wizara ya Fedha kuangalia namna gani hizi kodi tunalipa stahiki, lakini mwisho wa siku mkulima asiumie, ajikwamue kama alivyokuwa anajikwamua zamani. Niwashukuru sana serikali, asanteni sana.
Mama, mwana mama mmoja gender. Gender balance. Ongea wanaume tu. Weka karibu hapo dokta. Aha, anza na majina yako na unapotokea kijiji gani?
Kwa jina naitwa Jenisia Andrea Muyola, ni mwenyekiti wa chama cha wakulima wa miwa Miwangani, kata ya Sanje, Kilombero. Serikali kwa kifupi imetuelewa sisi wakulima wa Kilombero, na wajumbe wetu ambao ni wabunge wametuelewa kilio chetu. Tunashukuru kwa kile ambacho wametuwakilisha serikalini, na hapa tumepata leo ujumbe mzuri, tuna imani na hilo, na hata utanuzi wa kiwanda kule Kilombero sasa ufanyike kwa nguvu kubwa, wakulima watakuwa wana imani kubwa kulingana na majibu ambayo tumeyapewa leo yanaenda kwenye utekelezaji, na utekelezaji huo ukifanikiwa, basi wakulima wa Kilombero tutashukuru, maana ni wakulima wadogo wadogo, sio kama vile wanavyofikiria wakiona ile fedha ambalo linaonekana pale juu kwamba ndio lote wakulima wananufaika nalo. Hapana, pale kuna makato ya kawaida yapo kama kawaida ya serikali. Anachokipata mkulima pale ni wakulima wadogo wadogo sana, ni kidogo sana, milioni 5, milioni 2, milioni 3, milioni 1. Lakini tu hizo kodi, wakulima tunatamani sana kulipa kodi kwa sababu ni haki ya Mtanzania, ila zilipwe katika haki na misingi halali ya Mtanzania. Kwa tunashukuru sana kwa hilo. Imani yangu kwa mheshimiwa mbunge wa Kilombero Bwana Abubakari Asenga, kuanzia sasa hivi nasema ilikuwa kwa 200%. Natamani kwenye bunge letu sisi kule Kilombero awepo maisha yake yote, kwa sababu ametujitahidi kutukomoa sisi wakulima wa Kilombero wa miwa kwenye hili, ametuwakilisha ipasavyo, katukaribisha vizuri bungeni, tumekaa vizuri, tumeonana na waziri, tumepewa majibu mazuri, tunaondoka na faraja zote. Kwa hiyo wakulima wa Kilombero waamini kwamba mbunge wao yuko pamoja na wao.
Asante. Haya.
Labda tu niseme kwa ufupi, vyama vya ushirika AMCOS za vyama vya sukari Wizara tumekipokea na bahati nzuri ni jambo ambalo tumeshaanza kulifanyia kazi kwa muda na changamoto waliokuwa wameleta ni swala la withholding tax na application ya withholding tax. Kwa hiyo sisi kama wizara, Mheshimiwa Waziri wa Fedha tayari ameshaanza majadiliano namna gani ni sheria ya Bunge, lakini mazao kama pamba, tumbaku, korosho, miwa ya namna hii, swala la withholding tax limepitishwa na sheria ya Bunge mwezi wa 7, wakati mfumo wa ununuzi ulishaanza kabla ya mwaka wa fedha uliopita. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimewaambia kwamba kama serikali tunalifahamu na tunalifanyia kazi tena na tutafikia mwafaka, na kama wizara tutashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Fedha, tutatoa mwelekeo. Mazao haya huwa yanaamuliwa mfumo wake kununua na kuuza kati ya mwezi Januari, Februari na Machi kabla ya msimu kwenda kuingia sokoni. Kwa hiyo application ya withholding tax inapokuja kuanzia mwezi wa 7 na kwenye COP ile cost of production, jambo hilo linakuwa halipo wakati tuna decide juu ya price ya zao hili, inakuwa kidogo changamoto. Kwa hiyo tunafanya mawasiliano na wenzetu wa Wizara ya Fedha ili tuweze kuwa na mwelekeo wa pamoja namna gani ya kulipa. Hawa wakulima hawakatai kulipa kodi. Eti jamani, mnakataa kulipa kodi? Hawakatai. Hawa wako tayari kulipa kodi na wako tayari kulipa withholding tax kama wakulima, lakini ni lazima ilipwe katika misingi ambayo tunadhani kwamba haitoleta taharuki kule chini kwa watekelezaji. Kwa hiyo tutakaa na wenzetu wa Wizara ya Fedha, tutakaa na wenzetu TRA namna ambayo wataitekeleza hii sheria na namna ambayo ya utekelezaji. Ni sheria ya Bunge, ni lazima tuitekeleze na wakulima hawana tatizo, lakini kama bei tayari ilishapangwa toka mwezi wa pili na kwenye COP hili halikuwepo, then nadhani tutakubaliana tu na wenzetu na watatuelewa Wizara ya Fedha kwamba implementation yake